Ni siku ya nne na ya mwisho ya ziara yake kinara wa upinzani Raila Odinga katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo alipenyeza katika vijiji mbalimbali katika kaunti hii.
Kuja hapa Bughuta.
Kwenye ujumbe wake, Odinga aliwataka wafuasi wa ODM kujiandikisha kwa wingi kama wapiga kura na kujitokeza kupiga kura Agosti mwaka ujao.
Siku ya 40 ya Jubilee imefika, umebaki na miezi 10 10 peke yake. Wako katika kipindi cha lala salama.
Jamani, kama tunataka tumpeleke baba State House 2017, dawa ni kitambulisho na kura.
Aidha, Odinga ameikashifu serikali ya Jubilee kwa madai ya kutenga maeneo mbalimbali katika maendeleo, akiahidi kushughulikia changamoto hizo iwapo atachaguliwa kama rais wa taifa. Odinga alikunja jamvi la ziara ya siku tatu kaunti ya Taita Taveta na kuhimiza wenyeji kumpa nafasi ya kuwapa jibu la matatizo anayodai yamekosa kuangaziwa na serikali ya Jubilee. Wabunge walioandamana na Raila wakijumuisha Junet Mohamed wa Suna Mashariki, Opiyo Wandayi wa Ugunja na Thomas Mwadeghu wa Wundanyi wakatumia jukwaa hilo kutia doa chama kipya cha Jubilee ambacho wanadai kimewapokonya wafuasi wa chungwa baada ya mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro kuongoza upinzani chamani.
Tujue mapema wako wapi, namna gani waamue, tujue wapi.
Walisema tunataka kuzindua chama chetu. Chama haijulikani chama ni nani, mwenyekiti, secretary general ya chama haijulikani ni nani, mweka hazina treasurer haijulikani ni nani. Ati chama ile watu wanajulikana ni Uhuru Kenyatta na Ruto. Sasa nyinyi mtaingia chama ya watu wawili.
Japo hajajitokeza kimasomaso kuelezea nia ya kuhama chama, seneta wa kaunti hii ya Taita Taveta Dan Mwazo anayedaiwa kuwa muasi katika chama hicho cha chungwa hakukosa mishale ya kisiasa.
Unajua, mimi nilikuja hapa mara ya kwanza, nilileta na rafiki yangu Bwana Dan Mazo. Sasa siku hizi mimi sijamuona, mkimuona mpatie salamu zangu.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kaunti ya Taita Taveta.